Nilikuwa jela, hamkuniangalia. Wapi yule mzee? Simama. Huyo mzee huyo. Wewe mwenye kakofia. Sasa huyu mzee unamuona, kuja tu hapa. Huyu mzee no hata kuthi Nakuru kweli leo we wiki unaweza enda Nakuru?
Nilipelekwa na mtoto wangu msichana ambaye anakaa Kitengela.
Oh,
Ndiye alinipeleka.
alikupeleka. Ulikuwa na watoto wangapi?
Walikuwa 6, wakafa 4, wakabaki 2. Sasa mmoja ni huyo, wale ambao wamebaki ni huyo ambaye ako Kitengela, na yule mwingine last born ako jela Nakuru.
Ule ako jela. Ako Hujamuona muda gani?
Sijaenda hata wakati juzi nilienda Nakuru, sikuweza kwenda kumuona.
Sasa nitakutafutia 10,000 wiki ijayo hivi.
Yes.
Unaona huyu
Huyu Simon.
si ako na gari, simwambie si unipeleke wewe, simuulize, weka maiki akuulize.
Utanipeleka?
Yeah. Sasa mupange, nitakupa 10,000 na nikuwekee mafuta, mwende ukamuone, umununulie. I think kuna tishi watu wanapeagwa huku na sabuni. Nitakuwa nimetuma sadaka yangu kwa jela, si ni sawa? Enda ukae.
Asante. Asante.
Sasa unaona watoto wote wamekufa, watoto 6, watoto 4 hawako, wamebaki wawili. Hawa wawili, mmoja ako amefungwa maisha, amebaki msichana. Huyo msichana ameolewa. Aya, huyo mtoto mmoja alikufa, aliwacha kama mtoto. Huyo msichana akachukua hiyo kama mtoto. Sasa alikuwa anakaa na huyo, alikuwa na pressure. Ni pressure na nini? Ni damu na roho,
Kwanza ni malaria, alafu arthritis miguu
malaria, arthritis,
na pressure
pressure.
na roho.
Roho ilikuwa inaenda bio.
Na ilikuwa inaenda bio.
Ulikuwa naishi na madawa.
Nilimeza madawa mpaka hata nikiweka hivi mkono niweke madawa nilikuwa nasikia kutapika. Yani roho inachafuka.
Na simu napeagwa pesa na serikali.
Wanatupeaga 2,000 kwa mwezi.
Kama sasa miezi ngapi hamjapewa?
Ni kitu kama miezi 6 sasa hatujapewa.
Au nitauliza rais, nitampigia simu nimuulize pesa yako. Nitamuuliza tu. Siku hizi aniongeleshi, lakini anaweza kunijibu message. Lakini si unajua ako na kazi nyingi. Zamani tulikuwa marafiki sana. Zamani tulikuwa rafiki na yeye, alikuwa ananipigia simu na mimi nampigia.